Karibu sana popote pale ambako wewe upo na ukiwa unaendelea kutufuatilia moja kwa moja kupitia hapa Dream Online TV, utakuwa ni moja kati ya wanafamilia wakubwa sana ukifuatilia taarifa mbalimbali hapa. Kama tayari umeshakwisha kusubscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo, basi nikwambie karibu sana, hakikisha kwamba una subscribe na kuwa karibu nasi zaidi. Mimi naitwa Kevin Novati, ambaye kwa hakika unaweza kunitembelea kwa Instagram pamoja na Twitter, na nimekuwa nawe pia kwa wakati wote kujuza taarifa hizi mbalimbali tangu awali kwenye tetesi mpaka zilipokamilika. Nafahamu Perfect Chikwende sasa inaenda kutengeneza moja ya combination kali sana, CCM Chama Chikwende pamoja na Miquissone. Perfect Chikwende is ready and white now. Afisa habari wa Simba Haji Sunday Manara ameshawapa AKA ama kombi nenga ya Chama Chikwende na Miquissone iziko to CCM. Sijui bro atakuja na EP, namzungumzia Baraka Mpenja, sijui atakuja na AKA gani, lakini ni moja kati ya wabunifu wazuri sana kwenye utangazaji wa mpira kutokea pale Azam, na amekuwa akiibua majina kadhaa ambaye amekwenda Triple C the Locomotive, lakini pia Magician, namzungumzia Rally Bwalya na mengine mbalimbali. Kina MK14 the Terminator amekuja naye huko na mengine mbalimbali amekuwa moja kwa moja. Ni rasmi, mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara Simba Sports Club wamemchukua kiungo mshambuliaji matata wa mabingwa wa Zimbabwe FC Platinum Perfect Talenda Chikwende ambaye tayari ametambulishwa saa 5 na dakika 59 za usiku ya tarehe 15 kabla ya dirisha kuweza kufungwa. Ni kiungo huyu ambaye aliitabisha safu ya ulinzi ya Simba kwenye mchezo wa kwanza na kutafuta tiketi ya makundi ya ligi ya mabingwa. Ametangazwa rasmi kwenye timu hii ili kuongeza nguvu na uimara kwenye mstari wa kati ya mbele kwa ajili ya kurahisisha upatikanaji wa mabao. Perfect Talenda Chikwende amezaliwa ama aliyezaliwa tarehe 19 Juni mwaka 1993. Alijiunga na FC Platinum mwezi Januari mwaka 2019 akitokea Bulawayo Chiefs iliyocheza msimu ama aliyocheza msimu 2016 na hadi 18. Kabla ya hapo alizitumikia timu za Black Eagles mwaka 2014 na Black Boots mwaka 2015 ambako alivutiwa na Bulawayo. Kwa mujibu wa msemaji wa FC Platinum Chido Chizondo, mchezaji huyu mwenye kasi na maarifa makubwa uwanjani aliwaniwa na miamba ya soka ya Msumbiji Costa do Sol, ambayo pia waliondoshwa na FC Platinum katika mzunguko wa kwanza mwaka huu. Msemaji huyo pia amesema timu yake ilipokea ofa ombi maalum kwa maandishi kutoka klabu ya Azam pia ya Tanzania, lakini mchezaji mwenyewe amependa kujiunga na Simba Sports Club. Inawezekana ni kwa sababu pia inashiriki michuano ya kimataifa ya klabu bingwa barani Afrika, naye bado anangali anataka kuonekana huku. Hichi kinaweza kuwa ndo sababu. Chikwende ameondoka kwa wababe hao wa Zvishavane akiwa amechukua makombe mawili ya ligi kuu mwaka 2019 pamoja na lile la Castle Challenge mwaka 2020. Chikwende, karibu sana Msimbazi, karibu sana Tanzania, karibu popote pale ambako upo, ikiwa unafuatilia moja kwa moja na kuweza kujua kile ambacho kwa kiasi kikubwa kinaendelea kuchukua nafasi na kuendelea kuwemo kwa yale ambayo kwa kiasi kikubwa pia yameendelea kuwepo kwenye muunganiko huu mkubwa na pengine kutengeneza kati ya combination ambazo zinaweza kuja kuwa na matunda katika klabu bingwa barani Afrika na zikawasaidia Simba kwenye kupata mabao. Na hii ni kasi ya kupata mabao. Simba wamekuwa na watu wengi kweli kwenye eneo hilo, lakini wameongeza mtu mwenye spidi inayoendana na Luis Jose Miquissone. Iko combination na safu ambayo na inaenda kutengenezeka na kikosi cha Simba ambacho mimi binafsi kama mwana michezo nafikiri Simba wanaweza wakakipanga ni pamoja na kutazama ni kipi ambacho kinaweza kwenda kuangaliwa. Chikwende Perfect Chikwende alikuja Tanzania akiwa na watu wapatao kama 9,000 hivi. Sasa anao followers wapatao 17,700. Ni wengi kweli kweli, na kwa kiasi kikubwa hii ni moja kati ya vitu vinavyoonyesha kwa kiasi gani Watanzania wameenda kuishambulia page yake moja kwa moja. Natazama moja ya namna ambavyo unaweza ukatengeneza nyuma pale, unaweza ukaanza kama kawaida, Joash Onyango Wawa pembeni kwa Kapombe Shabalala, katikati kwa maana nyuma kabisa anacheza namba 6 akawa ni Tadeo Lwanga, mbele yake wakacheza viungo wachezeshaji wawili Bwalya pamoja na Chama, alafu kule mbele kabisa winga ya kushoto akacheza Luis Jose Miquissone, winga kulia akacheza Chikwende, alafu mbele yake akacheza kati ya Boko, Kagere ama Mugalu, mmoja wapo kati ya hao. Unaweza ukaona namna combination itakavyokuwa. Kwa hiyo hapo utaona ni kwa kiasi gani inatengenezeka bonge moja la combination ambayo inaweza ikawa ni silaha kwa wapinzani kwenye kutafuta mabao, lakini pia kuhakikisha kwamba timu inapata matokeo pale ambako yanahitajika. Kwa kiasi kikubwa huu ni moja kati ya usajili ambao inawezekana watu wengi wasiuelewe sana kutokana na idadi kubwa ya wachezaji katika eneo hilo, lakini huenda ikawa ni moja kati ya usajili ambao utakuwa na matokeo kwa Simba kama ilivyokuwa kwa Luis Jose Miquissone, kwa sababu ya jinsi na namna ambavyo kwa kiasi kikubwa pia inatengeneza kati ya muunganiko na moja kati ya maelewano mazuri zaidi. Walimwaga kwa maana ya FC Platinum. Chikwende ameagwa rasmi na klabu yake FC Platinum anapojiunga na mabingwa wa nchi Simba Sports Club. Official done deal and case closed. Hii imekwisha na shughuli imemalizika tayari kuweza kufahamu kile kinachoendelea. Na ofisa habari wa klabu hiyo ni mwanamke Chido Chizondo, ambaye yeye alitujuza moja kwa moja tumeshamalizana na Simba kuhusu dili la Chikwende na sasa ni mali yao. Tunamtakia kila laheri katika safari yake mpya. Kwa sasa siwezi kusema ni ada kiasi gani na amesaini muda gani, lakini tayari tumekwisha kumaliza naye. Inakwenda kutengenezeka ccm Chama, Chikwende pamoja na Miquissone. Hii ni moja kati ya safu unazoona zinakuja kuwa hatari zaidi. Kwanza zenyewe zitakuwa zinatupia kambani, lakini pia zitakuwa zinasababisha watu wafunge ama washambuliaji wawe huru kwenye kufunga. Namuona Kagere, namuona Boko akienda kusimama sasa bila kutumia muda mwingi kwenye kufunga. Kwa hiyo yote kwa yote utakuwa nami kwenye kufikiria na kutazama yale ambayo kwa kiasi kikubwa nimeyazungumza hapa moja kwa moja na kutengeneza kati ya muunganiko mkubwa na mzuri. Klabu ya Simba imemtangaza rasmi Perfect Chikwende kuwa ni mwekundu wa Msimbazi. Chikwende amejiunga na Simba akitokea FC Platinum ya Zimbabwe ambayo ilikutana na Simba kwenye mechi mbili za hatua ya kuwania kufuzu kucheza hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika, ambako Simba aliweza kuwaondosha na sasa wakaamua if you kama umeshindwa kutubeat bas let us join, alafu tuwabeat wengine. Kwa hiyo hii ni moja kati ya shambulizi ambalo wanaenda kukutana nalo wale Al Ahly, wanaenda kukutana nalo wale AS Vita, wanaenda kukutana nalo Al Merrikh ya Sudan. Kwa hiyo Simba wamejipanga na kutengeneza moja ya mazingira mazuri sana kwenda kukutana na wapinzani wao hao. Sijui itakuwaje, sijui itakwendaje. Baadhi ya watu wengi wamekuwa wakiuzungumzia sana huu usajili, lakini naona ni sawa tu na sio ni tabu, kwa maana ya kama kuna kitu wamekifikiria, kama kuna jambo wameliona, basi ndilo ambalo tunasubiri wengi tukalishuhudie kwa kiasi kikubwa na kuweza kuona namna gani mambo yatakavyokwenda. Simba waliandika Perfect Chikwende rasmi ni mwekundu mwenzetu, tunasajili kwa ajili ya malengo makubwa ya klabu hii kubwa, na hivyo ndiyo maana ni ya next level. Karibu kundini Chikwende the Bull. Kiandika Perfect Chikwende has official joined Simba Club. Chikwende is a Zimbabwe international forward having previous player Platinum and Zimbabwe and has also played for Bulawayo Chiefs. We aim big signature a player, and that is why our mantra is next level. Welcome to the club Chikwende Bulls. Next level. Hayo ndo ambayo yameandikwa na picha hii ikiwa imelaikiwa na watu wengi kweli kweli, karibu zaidi ya 40,000, ikionyesha ni kwa kiasi gani watu wamefuatilia kwa haraka zaidi kile ambacho kimechukua nafasi na mengine tofauti tofauti. Endelea kuwa nasi, taarifa mbalimbali zinakufikia popote pale ambako wewe upo. Naitwa Kevin Norbert, kama ilivyo ada, tuendelea kuwa pamoja kama ambavyo tumekuwa pamoja kwa